وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران، مرحبا بك رمضان، رمضان شهر الذكر والإحسان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. إلهي لا تؤدبني بعقوبتك ولا تمكر بي في حيلتك. من أين لي الخير يا رب ولا يوجد إلا من عندك. Tupo katika darsa yetu ya awali, katika darsa za tafsiri ya dua inayojulikana kwa jina la Duau Abi Hamza Thamali, dua ya Abu Hamza Athamali. Dua hii ni dua iliyopokelewa kutoka kwa Imam Zainul Abidin alayhi salam, aliyoinakili kutoka kwake mmoja katika masahaba wake Zainul Abidin Sheikh Abbas al-Qummi rahimahullah. Anasema al-Imam Zainul Abidin, al-Imam Sajjad alayhi salam, ilikuwa akiswali usiku wote wa mwezi wa Ramadhan. Ikifikia wakati wa sahar, ikifikia wakati wa kula daku, mwenyewe imamu akimuomba Mungu kwa dua hii inayojulikana dua ya Abu Hamza Thamali. Wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam, Mashia duniani kwa ujumla, dua hii ni katika dua mashuhuri na maarufu wanayoisoma kwenye mwezi wa Ramadhan, na hususan katika yale masiku matatu ambayo yanadhaniwa kwamba Lailatul Qadri ni moja katika masiku yale, mwezi 19, 21 na 23. Katika kuifasiri dua hii na kuitarjimu kwenye Kiswahili tunasema, anasema al-Imamu Sajjadi, ilahi la tuadibuni biuqubatik, ewe Mola wangu wa haki, usinifunze adabu mimi, usinitie adabu mimi kwa kuniadhibu. Wala tamkur bi fi hilatik, na wala usinifanyie vitimbi katika hila yako. Min aina liya alkhairu ya Rabb, ni kutoka wapi kheri ewe Bwana wangu. Wala yujadu illa min indik, na wala haipatikani isipokuwa ni kutoka kwako. Mungu, usije ukaniadhibu, usije ukantia adabu kwa kunipa adhabu zako. Mungu, usije ukanifanyia vitimbi katika hila zako, nikawa nipo najihisi kwamba ni muumini wa kisawasawa, lakini nimeshatoka katika imani. Mungu, naweza kupata kheri mimi kutoka kwa mtu mwingine yoyote? Siwezi kupata kheri isipokuwa kutoka kwako. Wa min aina liya najat, Na ni kutoka wapi kuokoka? Wala tustata'u illa bik, na hilo haliwezwi isipokuwa kutoka kwako. Mungu, mimi siwezi kuokoka, uokovu lazima utokane na wewe. Lalladhi ahsana staghna an aunik, siyo yule ambaye amefanya vizuri zaidi, istaghna an aunik, amejitosheleza na msaada wako, wa rahmatik, na huruma yako. Hata mja afanye vizuri vipi, hata atende vipi, bado anahitajia huruma yako, bado anahitajia msaada wako. Wala alladhi asaa wajtaraa alaik, na wala sio yule ambaye amefanya ubaya, wajtaraa alaik, na akakukosea adabu, walam yurdik, na wala hakukuridhisha kwa chochote, kharaja an qudratik, ametoka kuepuka uwezo wako. Ya Rab, anayefanya madhambi, anayekukosea, anayekuasi, si kwamba ndiyo eti amekuwa na nguvu, ametoka kwenye kudra na uwezo uliokuwa nao hata siku moja. Maneno mazito, maneno makubwa ya Al-Imamu Sajjad. Ya Rab, ya Rab, ya Rab, ewe Bwana wangu, ewe Bwana wangu, ewe Bwana wangu, bika araftuka wa anta dalaltani alaik, kupitia wewe nimekutambua na wewe ndiyo ulionifahamisha kwako wewe. Wada'autani ilaik, na ukaniita kwako. Walaula anta lam adri ma ant, na lau si wewe nisingejua wewe ni nani. Alhamdulillahi alladhi ad'uuhu fayujibuni, sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye ninamuomba yeye, fayujibuni, kesha ananiitikia, ananijibu. Wa in kuntu bati'an hina yad'uni, nijapokuwa mzito wakati anaponiita yeye. Anaponiita yeye nakuwa mzito, lakini ninapomuita yeye anakuwa mwepesi. Walhamdulillahi alladhi as'aluhu fayu'tini, na sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye namuomba yeye ananipa. Wa in kuntu bakhilan hina yastaqriduni, nijapokuwa bakhili wakati anaponikopesha, wakati anaponipa vitu bure bure akanitaka nitekeleze wajibu wake, sina habari. Walhamdulillahi alladhi unadihi kullama shi'tu lihajati, na sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye namuita yeye kila ninapotaka kwa ajili ya haja yangu. Wa akhlu bihi haithu shi'tu lisirri, na ninakuwa faragha kwa ajili yake yeye, haithu shi'tu, mahali ninapotaka kwenye siri yangu, bighairi shafi'in, pasi na kuwepo muombezi yoyote wa katikati. Fayaqdi li hajati, anazikidhi haja zangu zote ninazozitaka, pamoja na madhambi yangu, pamoja na makosa yangu, lakini yeye anansikiliza. Namshukuru Mwenyezi Mungu huyo. Alhamdulillahi alladhi la ad'u ghayrahu walau da'awtu ghayrahu lam yastajib li du'ai. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye simuombi mwingine asiyekuwa yeye, na lau ningemuomba mwingine asiyekuwa yeye asingeniitikia dua yangu. Lau kungekuwa kuna mwingine ndiye ninayemuomba na wala simuombi Mwenyezi Mungu mmoja, Mwenyezi Mungu asingeisikiliza dua yangu. Mungu nakushukuru, ninapokuomba unanipa. Walhamdulillahi alladhi la arju ghayrah, na sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye simtarajii asiyekuwa yeye. Walau rajautu ghairahu la akhlafa rajai, na lau ningemtarajia mwingine asiyekuwa yeye la akhlafa rajai, asingetekeleza matakwa yangu na yale ninayoyataka. Maneno ya al-Imamu Sajjad alayhi afdalu salati wassalam, akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi cha daku ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ilahi la tuadibuni biuqubatik, Mungu usinitie adabu biuqubatik, kwa sababu usinitie adabu kwa kuniadhibu. Mungu, adhabu zako ni kali mno. Mungu, adhabu zako ni nzito. La tuadibuni biuqubatik, adhabu za duniani fa innaha tazul, adabu za duniani zinaondoka, adabu za duniani zinasambaratika, lakini adabu za akhira, ni adhabu zinazobakia, hazikatiki milele, kama anavyoliishiria hilo Amirul Mu'minin alayhi salam katika dua Kumail. Na siku zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala labil mirsad, yeye yuko katika kufuatilia. Kila siku tunamkosea, kila siku unamkosea, unazungumza urongo, unakula haramu, unakula rushwa, unakula dhulma, unakula mali ya yatima, lakini anakuangalia. Innahu labil mirsad. Usije ukaona kwamba amekusahau. Iko siku atakukamata, na akikukamata makamato yake ni makali. Batshuhu shadid, inna batsha rabbika la shadid. Akikukamata hutoki kwenye mikono yako, kwenye mikono yake hata siku moja. Hana adhabu nyepesi. Al-Imamu Sajjad anamwomba Mungu, Mungu, huenda nkawa na kukosea kwenye maisha yangu, lakini ya Rabbi usije hata siku moja, la tuadibuni biuqubatik, usije hata siku moja ya Rabbi eti ukanitia adabu kwa sababu ya adhabu zako. Billahi alaikum, mwili huu hauwezi kuhimili adhabu zako ya Rabbi, hauwezi kutahammal moto wa Jahannam, hauwezi kutahammal ghadab za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ambayo ataadhibu mwenyewe, siku ambayo atahukumu mwenyewe, siku hiyo nafsi haimiliki chochote. Wala amru yaumaidhin lillah. Kwa hivyo maneno makubwa haya ya al-Imamu Sajjad ni maneno ya kuchukua tahadhari ya hali ya juu, kwa sababu wewe unaendelea na maasi na madhambi na kumkosea Mungu, unatambua ni lini Mungu atakukamata? Na kukamata kwake ni pale ukashaanza kuiaga dunia. Siku ukiondoka duniani tayari ndio ashakukamata. Unaanza hasira zake kutoka roho inakutoka mpaka unaingia kaburini kwenye ulimwengu wa barzakh, ila yaumil qiyama, mpaka siku unasimama mbele ya hukumu. Kipindi hiki chote uko katika adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna haja ya kuchukua tahadhari, kuna haja ya kuchukua hatua, usije ukaingia kwenye mikono ya Mungu ukawa ukiwa hauko salama.
Umetokea msiba siku si chache, bwana mmoja mfanyakazi wa serikali, cheo kikubwa, ana uwezo mkubwa wa fedha, anamiliki, watoto wake wanasoma kwenye shule nzuri za kisawasawa. Amezungumza na mkewe kwa njia ya video call, akazungumza na mkewe. Alipomaliza akasema nipe nizungumze na wanangu. Akacheka na wanawe, akafurahi na wanawe. Mke yuko Dar es Salaam, mume yuko Dodoma. Mume anamwambia mkewe, kesho asubuhi na safiri safari ya kazi naelekea Tabora kwa Wanyamwezi. Mke anamwambia mume, sawa mke wangu, asubuhi mapema saa 12 nitakupigia simu ili nikuamshe. Wanaagana mume na mkewe saa 5 za usiku. Mume anamwambia mkewe, basi ngoja kwanza niangalie kidogo habari TV kidogo dakika chache alafu nikalale. Sawa. Wanazimiana simu. Mume anakwenda kuangalia TV. Anaangalia TV, kijana wake kwenye chumba cha pili anaamka usingizini, anasikia TV bado inafanya kazi, haijazimwa. Saa 9 za usiku. Anafika, anamuamsha, haamki. Yuko kwenye kochi, TV inafanya kazi, ameanguka kwenye kochi, amelala. Amelala kwenye kochi. Kijana anamuamsha, haamki. Kijana akaanza kupata hofu, akampigia dada yake. Ambia dada, nimemwamsha kaka haamki, lakini naogopa, si usingizi wa kawaida huo. Akamwambia nenda kwa majirani, ueleze majirani. Akawaamsha majirani. Majirani walipokuja wanamwangalia, amekwisha kufa zamani. Dada mtu akawaambia, mchukueni mpelekeni hospitalini. Kapelekwa hospitali. Dada mtu akampigia wifi yake, anamwambia mume wako amepata ajali. Ambaye wewe ni muongo, apata ajali wapi? Tumekubaliana mume wangu saa 12 anaamka na nitamwamsha mimi aelekee Tabora. Wewe unasema amepata ajali wapi? Akakata simu. Baada ya lisaa masaa, anapigiwa simu na watu wengine, mume wako amekufa na hivi tumempeleka yuko mochwari. Jamani, mume wangu nimezungumza naye na wanangu saa 5 tumeagana. Madaktari baada ya kuangalia kwa makini wakagundua kwamba amepata sakta kalbia, amepata mshtuko wa moyo, moyo umetawakafu, moyo umesimama akiwa yuko usingizini. Ilahi la tuadibuni biuqubatik, Mungu usije ukantia adabu kwa kuniadhibu. Hivi ndivyo mauti yanavyokuja ghafla. Wajibu wetu ni kujiandaa. Yanapokuja mauti ghafla, sisi tuko vizuri. Na ndiyo maana Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika maelekezo yake ya kuswali swala tano anasemaje? Anasema ukiswali, swali swalatan muwaddi', swali swala ya kuaga, kwamba wewe ndio ukishamaliza hii hadhuhuri alasiri hutoiswali tena. Swalata muwaddi', swala ya mtu anayeaga. Wala tamkur bi fi hilatik. Allahu akbar. Mungu usinifanyie vitimbi katika hila yako. Wamakaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Mungu ni khairul makirin. Kama kuna mtu mwenye vitimbi, kama kuna mtu mwenye mbinu, hakuna kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kuna mtu anajiona yeye ana tactic, Ana mikakati, anaweza kukuzoazoa akakupeleka peleka mpaka akakutia katika mtego wake. Hakuna kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Mungu ni khairul makirin. Allahu akbar. Wala tamkur bi fi hilatik. Mungu wewe una mbinu nyingi, Mungu wewe una system nyingi, Mungu wewe una aina nyingi, una utendaji mwingi wa maajabu ajabu. Usije Mungu kanifanyie vitimbi. Inawezekana ya Rabbi, nipo najiona hichi ninachokifanya ni sawasawa, hivi ninavyofanya ndivyo Mungu anavyotaka. Kesho siku ya Kiyama nafika mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ananiambia yale yote uliyokuwa unayatenda ulikuwa unayafanya kwa ajili ya watu, waambie watu wakulipi, mimi sikulipi. La ilaha illallah. Inawezekana, inawezekana yale yote ninayoyatenda, kila ninachokitenda, masha Allah, mambo yanafunguka, riziki zinakuja kutoka kila upande, nafanya shughuli kubwa kubwa za kutisha na nzito, nafanya mambo makubwa na mambo mazito ambayo si mambo ya kawaida, ambayo si mambo mepesi, lakini kumbe ni mbinu za Mungu. Kumbe ninachokifanya chote Mungu hana radhi nacho. Siku ya Kiyama nafika mbele yake, yale yote niliyoyatenda kasarabin biqi'a, ni kama vile mangati, ni kama vile vitu ambavyo havipo, havina uhakika. Wamakaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Usije ukafikia mahala ukaona kwamba mimi hapa nilipo sasa nimekushafika, nani mwenye ibada kubwa kama mimi? Nani mcha Mungu mzito kama mimi? Nani anayesimama salatu laili kama mimi? Na miaka 50 sijawahi kuacha salatu laili. Na unasimama mbele za watu unajigamba kwa hilo, Masha Allah, nashukuru Mungu bwana, alhamdulillah, mimi salatu laili bwana hainipiti, nashukuru Mungu alhamdulillah. Na kila siku unaamka, shetani ndo amekupamba, vitimbi vya Mungu hivyo. Mungu anaondoa thawabu zote. Kesho umefika mbele zake unataka thawabu za salatu laili, anakuambia wale uliokuwa unawaambia kwamba wewe unaswali salatu laili, wao ndio waambie wakupe hizo thawabu zako. Ilahi la tuadibuni biuqubatik wala tamkur bi fi hilatik min aina liya alkhairu ya Rab. Kuna mtu alikuwa na vitimbi kama vile Firaunu. Firaunu, Mwenyezi Mungu amlaani, alifikia kipindi Mungu akasema innahu kana minal mufsidin, innahu hakika yeye alikuwa katika waharibifu, yani ni muharibifu. Mungu anasema hivyo. Lakini mwisho wa Firauna ulikuwaje? Wachawi wanamwambia Firaun, alichokifanya Musa si uchawi, hatujawahi kuona kitu kama hiki. Anachokidai Musa ya kwamba ni wahai wa Mungu ni sawa sawa. Anachokidai Musa ni sawa sawa. Wachawi Wanasema tumemwamini Bwana wa Musa. Firaun anasemaje? Anasema mmemwamini ni mwenzenu katika uchawi. Fala uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf wala usallibannakum fi judhu'i nakhla wala ta'lamunna ayyuna ashaddu adhaban wa abqa. Nyinyi mnamwamini mchawi, kuanzia sasa nitahakikisha na waadhibu. Na kweli Firauna akawaadhibu, lakini kwa sababu ya iman ya waliokuwa wachawi wanamwambia faqdi ma anta qad, fanya unavyotaka, hawakurudi nyuma. Lakini mwisho yote Firauna nini kimemtokea? Amekuja kughiriki katika maji. Jeshi la Musa likavuka, Musa akavuka na watu wake. Firauna alipokuja maji kutoka kila upande yakamzingira. Yalipomzingira Firauna akaangamia yeye na jeshi lake. Na Mungu akasema mwili wako ninauhafidhi ili iwe ni ishara, ni ilmu, ni dalili, vitimbi vya Mungu kwa umma unaokuja. Mwili wake ukabakia mpaka leo upo, watu wanaotembelea. Ilahi la tuadibuni biuqubatik, Mungu usinitie adabu kwa kuniadhibu. Wala tamkurbi fi hilatik, na wala usinifanyie vitimbi katika hila yako. Min aina liya alkhairu ya Rab, Mungu kheri nitaipata wapi? Wala yujadu illa min indik, na wala haipatikani isipokuwa kutoka kwako. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.